Fanya hivi ukiwa Facebook. Ukiwa Facebook unataka bando lako lisiishe haraka haraka, yani kwamba bando lisiishe kama maji endapo unatumia Facebook. Fanya hivi, ingia Facebook. Mimi natumia Facebook Lite, wewe utaingia Facebook ambayo ipo kwenye simu yako. Hapo ina load ili kufunguka. Ikishafunguka hivi, upande wa kulia juu kuna hiyo mistari mitatu au doti tatu ziko hapo, utazigusa hizo. Ukizigusa itafunguka kama hivi. Baada ya kufunguka kama hivi, utashuka chini, utatafuta sehemu alipoandika nini, setting and privacy, utagusa hapo, itatokea neno setting, utagusa neno setting. Baada ya kugusa neno setting itarodi na kufunguka kama hivi. Utashuka chini tena, utashuka hadi uione hiyo media, utagusa hiyo media. Baada ya kugusa media, utaona hapo umesemaje juu, wamesema data saving mode, kuna photo quality, vitu kama hivyo. Sasa hapo utakachokifanya sasa, hii data saving mode inabidi uizime au uiwashe. Hapo si imezimwa. Hapa unaweza ukabadilisha kwenye photo quality utakaweka medium. Alafu hapa kuna lowest video quality utagusa hivi. Utarudi hapa kwenye data saving mode utaiwasha hiyo. Baada ya kuiwasha hiyo, utashuka chini huko auto play, yani kwamba video ziwe zinajiplay. Wamesema on mobile and data, mobile data and nini wifi, kwamba ukiwa na mobile data ukifika sehemu ina video itakuwa inajiplay. Hapo utazima, utaweka never nini auto play video. Baada ya kuzima hapo, utashuka chini tena, sounds utaweka on. Hapo utakuwa umesave setting ambazo ukiwa Facebook bando lako litakuwa haliendi kama maji. Kwenye description ya hii video kuna jinsi ya kuseti Instagram na WhatsApp ili bando lako lisende haraka haraka. Mfano WhatsApp huwa inajidownload mapicha mengi mengi, kama uko kwenye magrupu mengi utakuta picha zinajaa kwenye gallery yako ambazo ulikuwa huzihitaji. Sasa nitakufundisha, kuna video itakuwa kwenye description huko inayofundisha jinsi gani uta avoid hizo picha na video zisiwe zinafanya zinajidownload WhatsApp na Telegram. Asante kwa kusikiliza, subscribe kwenye channel hii ujifunze mengi.